Kwa hiyo wakija wakivua kiolela olela bila kufuata taratibu zinazopangwa, naamini kwamba bahari yetu tutaipoteza, kwani bahari ni kiini cha maendeleo katika kisiwa chetu cha Mafia.
Yeah. Wajumbe, assalamu alaikum, mabibi na mabwana, Yesu asifiwe. Salam ni kanuni, itifaki zingatiwe.
Zingatiwe.
Mada ya leo nazungumzia viumbe wa bahari wanaoishi kwenye mazingira hatari.
Yeah.
Mimi na wewe tukae tutafakari, maisha yao waweze kuyakabili.
Tafakari. Aha.
Wanapata tabu hawa viumbe sosili, alafu isitoshe wanatupa utajiri.
Sure.
Yes, kwa mfano kama potwe, kumlea kumtunza ni jukumu letu wote. Wavuvi baharini na tusimfanye chochote.
Sure.
Akiingia kwenye nyavu tumkwamue, na mapenzi yake wala tusimdumue. Tumwache ende zake pia tusimsumbue. Anaingiza pesa nyingi potwe jama tusimue. Watalii wanapokuja ucheza naye, uogelea naye, upiga picha naye, pia ufurahi naye, kweli usishangae. Yes, jukumu letu kumtunza kwa faida ya taifa letu.
Tunza mikoko, tunza mazingira.
Yeah, mambo vipi, mambo vipi, mambo vipi mtazamaji wa Kisiwa Online TV, kwa mara nyingine tena tunawaletea stori fupi au fununu fupi kulingana na mazingira jinsi yanavyokuwa. Leo tutazungumzia swala zima la hifadhi ya bahari. Kwa nini hifadhi ya bahari? Najua kwamba huu ni mwanzo, tutaelezea kwa pale ambapo tutakuwa tunapopaweza, alafu baada ya hapo tutaanza kuwatafuta wahusika ngazi hadi ngazi, kwa sababu kila kitu kina taratibu zake. Kwa hiyo yote kwa yote, leo tupo katika eneo la hifadhi ya bahari. Yaani hili ni eneo ambalo wanalimiliki wao, kuanzia eneo la bahari lenyewe husika mpaka katika miti ambayo tunaiona na vitu vingine vingine ambavyo vinahusikana na hapa. Hii ni sehemu ambayo ni mpakani kabisa na kuna kempu yao tutakwenda kuiona, ambapo moja kwa moja wanakuwa wepo maaskari kwa ajili ya kufanya doria. Kazi kubwa ya hifadhi ya bahari ambayo wanayoifanya, swala la kwanza, wanapiga vita ukataji miti kiolela olela, kwa sababu miti pia ina faida yake. Miti ndio inazuia upepo usishamiri kwa wingi sana, kwa sababu ni faida mojawapo. Pia miti hiyo hiyo hususan mikoko na miti mingine ambayo iko baharini, faida yake kwamba inazuia mmomonyoko, kwa sababu bahari inakuwa kadri siku hadi siku zinavyokwenda. Kwa hiyo mawimbi yanavyosukuma, yanavyopiga katika mikoko, huwa kwamba inazuia mmomonyoko. Kwa hiyo ile mikoko inazuia mmomonyoko, kwa maana kwamba kunakuwa hakuna mmomonyoko wa ardhi kati ya mawimbi ya maji ya baharini na ardhi. Kwa hiyo mikoko huwa inazuia. Alafu mikoko hiyo hiyo pia faida nyingine kwamba ni mazalia ya samaki, kwa sababu kuna baadhi ya samaki huwa wanakaa katika mikoko na kuzaliana huko, kwa sababu wapo samaki wa aina tofauti tofauti kutokana na msongamano wa maji, kwa sababu maji yana nguvu sana, ila maji ambayo yanakuwa mitoni hususan katika mikoko mikoko kule huwa yanapunguzwa kasi ya mawimbi na ile mikoko. Kwa hiyo masamaki pia hufanya mazalio yao kule katika mikoko. Lakini pia kwa upande mwingine, hifadhi ya bahari wanajishughulisha na masuala ya kupiga vita uvuvi haramu, hususan juya ambao wengine wanaita kokolo. Alafu pia kuna uvuvi mwingine haramu ambao usiotakiwa, mabomu pia hayatakikani. Alafu kuna nyavu ambazo zipo kisheria, zinatakikana zitumike, nadhani kuanzia nchi tatu, nchi tatu na nusu na kuendelea. Hizo ni nyavu ambazo zinatakiwa kuonekana katika uvuaji wa samaki, kwa sababu imegundulika kwamba nyavu ndogo kunakuwa na uvuvi holela holela ambao pia unavua samaki ambao hawastahili kuvuliwa, na ndio maana kuna kanuni ambazo zipo sasa hivi, kuna sheria maalumu pia kulingana na masuala mazima ya uvuvi. Kwa hiyo kutokana hii bahari ni mali yetu sisi, kwa hiyo inatakiwa tuitumie ipasavyo, na ndio maana kukuwepo na mashirika mbalimbali ambayo yanahusiana na swala zima la uhifadhi wa bahari, kusudi kwamba ili tuweze kuvuna mavuno stahiki ambayo pia kubaki mavuno ambayo yataweza kutusaidia sisi baadaye pamoja na vizazi vyetu vinavyokuja. Hii ni bahari yetu kama tunavyoiona. Hii ni bahari tulivu kabisa kwa siku ya leo. Nadhani kwamba tunasema hili ni bamvua dogo.
Ile ni bamvua dogo kwamba maji hayapandi sana juu, kwa sababu hapa niliposimama pia nipo katika fukwe ambayo bamvua kubwa maji huwa yanapanda juu kabisa. Hizi takataka ambazo tunazoziona huku juu, hizi zote huwa zinaletwa na maji kutoka baharini kuja huku nchi kavu. Kwa hiyo takataka hizi ambazo tunazoziona hizi huwa zinasukumwa na bamvua kubwa ambalo linapandisha takataka mpaka huku juu na maji pia hufika huku juu. Kwa yote kwa yote, bahari ina kazi kubwa sana ambayo inayofanya, ina kazi kubwa sana ambayo inayofanya, na pia hususan kazi kubwa mojawapo ni bahari kutuwezesha sisi kuishi maisha mazuri. Upande wa kwetu pia tukiachana na masuala ya uvuvi, bahari pia inatusaidia katika mambo mbalimbali, hususan usafirishaji, vitu kama hivyo. Pia baharini ukiachana na uvuvi, kuna viumbe mbalimbali ambavyo vipo. Watalii wanakuja kuja kuangalia, kucheza na baadhi ya wanyama baharini, kwa sababu pia kuna wanyama wa baharini, kwa sababu tumezoea pia samaki. Samaki ni samaki ambaye yeye anataga mayai, alafu akishataga mayai huwa wanatoka watoto wengi sana. Lakini pia kuna wanyama baharini, tukizungumzia potwe ni mnyama baharini, tukizungumzia dolphin ni mnyama wa baharini ambaye ni pomboo, tukimzungumzia nguva ni mnyama pia wa baharini ambaye mnyama huyu, wanyama hawa ni jamii ya mamalia, kwamba wanazaa. Nguva anazaa mtoto mmoja, hususan potwe, nyangumi huwa anazaa ni mtoto mmoja mmoja. Tutatoa historia yake katika mwendelezo ujao, kwa sababu kuna vitu vingi vya kuzungumzia katika bahari yetu, hususan pia ni maslahi kwa taifa na sisi wenyewe pia kwa ujumla. Hifadhi ya bahari, Marine Park na wengine wengine ambayo mashirika mbalimbali yanahusikana na kulinda bahari yetu kwa manufaa yetu sisi pia na taifa kwa ujumla. Tutatafuta baadhi ya viongozi wao na watatupa ufafanuo zaidi na zaidi kulingana na shughuli wanazozifanya, pia jamii inafaidika na kitu gani. Yote kwa yote, pia tutaanza na hifadhi ya bahari ili watupe muktasari angalau kwa ufupi, ili tuweze kufahamu kwamba jamii inanufaika na nini. Viongozi wapo, kamati zipo, naamini kwamba mfumo huu upo katika baadhi ya vijiji mbalimbali katika kisiwa chetu cha Mafia. Kwa hiyo tutafika kijiji hadi kijiji ili kukusogezea taarifa mbalimbali kulingana na hifadhi ya bahari, kitu gani wanafanya, ukiachana na masuala ya kulinda bahari, kupiga vita uvuvi haramu, wapo sahihi. Na labda niongezee tu kwamba tunaweza tukasapoti vitu kama hivi kwa ajili ya manufaa yetu sisi pamoja na vizazi vyetu vijavyo.